Tutakuwa tunakupeperushia mubashara kutoka kaunti ya Homa Bay ambapo waandishi wetu wa habari Mike Kagongo pamoja na Elizabeth Mutuku wamekita kambi maeneo hayo. Watakuwa wanatupasha kuhusiana na kongamano hilo na jinsi ambavyo itakuwa inafanyika na ni namna gani ambapo wakazi wataweza kufaidika tangu ujio wa ugatuzi hasa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya na sekta ya kilimo na sekta mbalimbali. Hivyo basi tutakuwa tunakujuza mengi zaidi hapo mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa wacha tufululize hadi katika kaunti ya Turkana ambapo washikadau mbalimbali katika sekta ya afya mjini Kakuma kwenye kaunti ya Turkana wamekutana ili kuweka mikakati ya kukabili ugonjwa wa malaria hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 9. Mpango huo unalenga watoto kuanzia miezi 3 hadi miaka 9 katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma na wenyeji Turkana Magharibi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huu, afisa mkuu wa shirika la Catholic Relief Services Edwin Mbugua anasema kaunti ya Turkana ni mojawapo ya kaunti zilizo na idadi kubwa ya ugonjwa wa malaria, watoto wakiwa wanalengwa na kuathirika kwa ugonjwa huo. Jaribio lililofanywa mwaka uliopita imebaini kuwa dawa zilizotumika zimepunguza ugonjwa wa malaria kwa asilimia 70 kwenye kaunti ndogo ya Turkana ya Kati.
Malaria inaendelea kuangamiza watoto wetu, lakini iko na kinga na inaweza zuiliwa, na ndiposa shirika la CRS pamoja na county government ya Turkana na National Malaria Control Program zimekuja pamoja kueneza hii mradi wa kupunguza ile makali ya malaria. Hii inaitwa seasonal malaria chemo prevention.
Malaria ya Turkana ni asilimia 39 na burden ya malaria ya Kenya ni asilimia 6 peke yake. Katika kaunti ambazo zinachangia katika malaria Kenya mzima, Turkana ni mojawapo. Na hapa Turkana idadi kubwa ya zaidi ya asilimia 50 inatoka hapa Turkana.